Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Qala Allah ta'ala wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, karibu tena katika kipindi chetu na darasa katika fawaid mbalimbali. Mashallah, sijisifu lakini niseme kwamba mashallah, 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 mashallah. Wallahi hujutii kuwa pamoja nami katika mtiririko wa darasa zetu zilizo wazi kabisa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi wanaofaidi na wanaopata matunda ya chaneli hii, Mwenyezi Mungu azidi kuwajaza na awajazeni nyote kheri, wapenzi wangu, na dua zenu naona matunda yake mashallah. Kwani wengi mnaotiririka katika kunipigia simu kutoa shukurani. Labda mimi niseme kwamba anayestahili kushukuriwa zaidi ni Allah. Mimi niliahidi tangia mwanzo wa darasa zangu kwamba sintoficha chochote, na Allah shahidi juu ya hilo. Ni matunda tupu, ni asali tupu, ni fawaid tupu. Hakuna lock wala password yoyote ambayo tunaiweka katika video yetu na katika darasa zetu. Tuliahidi hilo na Allah shahidu ala dhalik. Tukuomba ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji, usiache kusubscribe, ku like na ku comment. Teremsha ujumbe juu ya chini ya video. Lakini bado uwanje uko uoni kwa yule ambaye ana swali, mimi nitamsaidia na aulize tu, nitamjibu. Lakini pia kwamba yule ambaye pia ana tatizo hajaelewa, ni tatizo za kutoelewa, basi wewe nijulishe tu, nitakuelewesha mpaka mambo yatakuwa sawa. Hii ni bure kabisa. Kwa jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu pamoja nami katika kupata masomo haya konki. Inshallah somo letu la leo nitaelezea kuhusiana na mapenzi bado, kwa sababu research inaonyesha kwamba bado watu wengi mapenzi yanawaua sana, kwa sababu hata simu nyingi ninazopokea bahati mbaya watu wananiuliza kuhusiana na mapenzi bado, lakini bahati mbaya pia masomo tunayotoa wengi hawayawezi kutokana na yani kuweza kujua. Sasa akiwa anahitaji yale mepesi mepesi, najitahidi kuumiza kichwa kwa ajili yenu ili kukuletea kile chepesi na rahisi ambacho kitakachokuwa rahisi kwako, na usikose kupata fawaidi za chaneli yetu, lakini na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naendelea kudadavua, insha Allah utafanikiwa na utafika. Kikubwa usiache kuwa pamoja nami. Sasa leo nitakupa kitu chepesi sana insha Allah. Na hii ni elimu, nataka nitoe tambihi kabla sijaendelea na somo. Mimi nimejitolea kukupa bure, ninachohitaji ni dua kwako. Na kwa wale ambao wamefanyia kazi ya masomo ambao tuliotoa na mashallah wamenipigia simu, wanajua hilo na kabisa mashallah wanathibitisha hilo kwamba mimi ninatoa haya masomo bila kuficha chochote na matarajio yangu ni kitu gani. Masomo bure kabisa bila gharama. Sasa mimi naomba iwe sadaka tunjaria, na wewe akikufuata mtu basi ni sadaka mpatie. Almuhimu tu kwamba iwe ni katika kheri, na umpe huyo ambaye unajua kwamba huyu nikimpa hakuna shaka, hakuna mushkil. Usimpe mtu ovyo. Ila mimi pia natoa ruhusa na pia ni kwangu pia. Mgeie mtu somo, na pia kama utataka au utaweza, kama mtu amekuja kwako anataka umsaidie na wewe umfundishe, mfundishe. Labda umefanya umefanikiwa, kuuliza ndugu yangu umefanya nini, hebu naomba na mimi unielekeze, usimnyime, kwa sababu na mimi sikuwa mchoyo katika kukugeia hii. Ila kama hawezi, anataka umfanyie wewe, basi chukua sadaka kutoka kwake. Na hata mimi ukija kwangu ukitaka nikufanyie mimi, maana yake itabidi ufanye sadaka. Ila kama mtu hataki, la, mimi nataka mpate elimu, basi mgeie bure tu. Basi je, wewe una mke? Maana yake ndo naingia katika somo moja kwa moja. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Ima una mke wako mpenzi, yani mimi naelezea mke, maana yake mke wako ambaye kwamba ndio mke wa ndoa na halali, na masomo haya na walenga wale ambao wanawake. Kuna wengine wanasumbuliwa na mapenzi maskini, wake zao wanawasumbua katika ndoa au waume zao wanawasumbua katika ndoa. Sasa ikifanya hiki kitu cha kijinga sana na cha kishenzi sana, utaona mabadiliko na utaona maajabu ni makubwa sana, wallahi wabillah. Tafuta kitu kinaitwa tende. Tende Waarabu wanaita tamru, Kiingereza sijui kwa sababu mimi sijui Kiingereza, lakini kwa Kiarabu tamru, Kiswahili tende. Basi tafuta tende.
Ima umekosa tende, na bahati nzuri tende zipo duniani kote sasa hivi. Ile tende ukishaipata utakiwa uifanyie kitu fulani. Ima la umekosa tende, basi tafuta kitu halwa, yani chenye sukari au sukari. Tende iwe mbichi ile, yani ikiwe kibichi kibichi kama vile tende sawa, au sukari ambayo yani ima chai au juisi, yani vinaingia humo sawa sawa, ndio. Kitu kitakacho kugharimu kidogo tu, lakini kidogo sana. Unatakiwa ujue saa, yani saa nzuri ya mapenzi ni saa gani? Saa ya mapenzi ni saa ya zuhura. Unatakiwa uifanyie kazi hii kazi yako hii. Kwa mfano ile tende ndio ushaipata, basi angalia saa ya mapenzi, kwa sababu sio kurupuke tu katika kufanya haya mambo ya mapenzi au mambo mengine, kila kitu kinaenda na saa yake. Hasa mwingine anabugi kwa sababu yeye anaamka tu anafanya tu bila kuangalia time. Uliza kama hujui, mpigie simu Jureej Mo Ruhaniyyaat ili akuelekeze. Bwana, mimi nataka nifanye kazi fulani, hebu nielezee, mimi sielewi hii kazi yangu hii, kazi kadhaa nataka nifanye, je, inaendana na muda gani nifanye? Basi utaelezewa, nitakuelezea fanya muda fulani, mashallah utafanya kazi yako, utaona na tija kwa haraka mno. Maana kuna saa za mapenzi, kuna saa za mushtara za kuuza, unaona, kutengeneza dawa za mapenzi, dawa za biashara. Kuna saa ambayo unataka uende ukampige mzinga mtu, kuna saa ambazo unataka utoe maradhi, kuna saa ambazo unataka utume utengeneze tarasimu, yani alhalu kama hadha. Kwa hiyo unatakiwa utambue hii ni saa gani au ni saa gani natakiwa nifanyie kazi yangu. Sasa kazi hii hapa na penzi, nataka nimroge mtu kwa kutumia hii tende au hii asali au hii sukari. Sawa sawa, umeshaandaa tayari, Basi tafuta wakati mzuri, ni wakati wa zuhra. Zuhra ni kila siku wale wasimamizi, maana yake ni kwamba wanajirudia, unaangalia tu ni muda gani ambao Zuhra anatawala. Kwa mfano siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi anatawala Zuhra na saa 8 mchana. Siku ya Jumapili saa 2, saa 1 asubuhi siku ya Qamar, kitu kama hicho. Shams, kitu kama hicho, Shams au Qamar, Shams. Siku ya Jumapili saa 1 asubuhi au saa 8 mchana. Na siku nyingine hizo utaangalia saa ngapi na anaingia katika masiku mengine, yani hivyo. Kwa unaweza ukiandaa dawa yako katika wakati huo, alafu ukampa tu kwa wakati wowote ule, haina shaka. Kwa utasoma hii aya ya katika surati Yasini, utasoma hii aya na kusomea kidogo kidogo, alafu utaandika hata kwa Kiswahili, Kiarabu kile, alafu utakuwa unaisomea hii tende au hii sukari, alafu unamlisha huyo mtu. Wakati unaisomea, pumzi yako ingie mle ndani katika ichanganye na ile, ichanganyikane na ile asali, ile sukari au ile tende, matemate yale, alafu awe ni unamlisha. Allahu akbar. Utafurahi sana ndugu yangu. Cha kuhusia au kuasa tu, usifanyie mtu ambaye mapenzi wewe huna. Yani kwamba kwa mfano ni mwanamke, mke wako au mume wako. Maana yake sheria ilivyoturuhusu kwamba mtu kama mpenzi huna, wala usipende yani ule kuoana ni uhuru. Maana yake kwamba sio kwamba ni kifungo au ndio mtu ndio ushabanwa tena huna uwezo wa kurupu. Kuna mwingine mapenzi yakiisha, basi maana yake ni kwamba na ndoa pia inakata. Kinachotakiwa katika ndoa ni mapenzi. Kwa hiyo kama mapenzi na wewe mwenzako huna, usifanye, kwa sababu huenda ukaleta balaa, kwa sababu mapenzi yakizidi huyo mtu unaweza hata ukamweka kofi. Maanake kuna wakati mwingine, kuna mazingira mengine hafai kuleta mapenzi, lakini yeye anataka mapenzi tu. Yaani anahitaji tu mapenzi. Kuna wakati una stress labda, ni wakati mwingine sio, yani hivyo unaona, wakazini, unaona mwenzako yeye anataka jambo fulani. Kwa hiyo unaweza mapenzi ndio, lakini unaweza ukamweka kofi ukampiga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utakiwa uwe makini. Unaweza maana yake hapa ndio unampumbaza mtu akili yake, ndio unaishusha au ndio unainamisha akili yake kwako, unaizalilisha kwako. Maana yake ni hatari sana. Sasa utaisoma hii aya inasema wadhallalnaha, narudia tena, wadhallalnaha lahum, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum, faminha rakubuhum wa minha yakulun, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum Wa minha yakulun. Iandike hii aya kwa maandishi ya Kiswahili cha Kiarabu. Aya tu hicho kipengele hicho hapo kina maana ni nzito sana hiki kipengele, ni pana usiri ni mkubwa sana na kupa ndugu yangu katika surati Yasini. Manake nilitoa somo la surati Yasini na baadhi ya aya zake, lakini ni mingi sana uweze kuelezea ukamaliza. Wallahi, mlishe huyo unayemtaka, mpe huyo unayemtaka, basi atakupenda mapenzi makubwa sana, we mwenyewe utashangaa sana. Hii ni hatari sana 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 ya kijinga, kwa sababu kuchukua mtende na kuisomea hii aya dhalalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yaakulun. Isome hii aya sio kishaandika tayari, isome hii aya mara 100 tu, mara 100 tu. Kaa chini mara 100 isome. Allahu akbar, subhanallah. Utaona maajabu ni makubwa sana ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji. Kwa jina langu naitwa Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ninakuomba usiache kusubscribe chaneli basi, lakini pia na kulike, kwa sababu nimefanya hivyo kwa sababu najaribu kuangalia watu wangu wanahitaji nini. Mapenzi yana wakabili watu wengi sana katika hii dunia, watu wanaumia mpaka kufikia wengine wanajinyonga Sheikh kwa ajili ya mapenzi. Mimi ni kutakia kila la kheri, lakini pia ni kuombe usiache kusubscribe channel yangu, channel yetu hii pendwa kabisa ambayo inaleta masomo konki, na amani ya Allah iwe kwenu jamani, nakupendeni nyote kwa ajili ya Allah ambaye moyo wangu unataabika kwa kuona mnapata shida na mnahangaika katika majambo yenu. Mkono kwa mkono hadi peponi. Shukran lakum wa jazakumullah khair.